Ipo ni kata ya Matemanga katika kijiji cha Matemanga. Wananchi wa Matemanga wamepata ujumbe wako na wamekuelewa na wanasema wako tayari kuhesabiwa. Matemanga safi! Sensa kwa maendeleo! Sensa kwa maendeleo! Sensa kwa maendeleo! Matemanga oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Sensa oye! Sasa nataka niwaulize wana Matemanga, kama sisi kwenye kaya zetu tunaweza kujua mipango ya bajeti na kuweka bajeti zetu katika familia kama ambavyo nimewaelekeza Mama Mwajuma anauliza idadi ya watu pamoja na muda ambao watakuja. Je, mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayetaka kujua idadi yake, idadi ya Watanzania walioko katika nchi yake, anayetaka kujua idadi ya Watanzania walioko katika mikoa iliyoko Tanzania, anayetaka kujua idadi ya Watanzania walioko katika wilaya ya Tunduru, anayetaka kujua idadi ya wananchi walioko kata ya Matemanga, ni haki yake, sio haki yake? Ujanja ni kujiandikisha. Wilaya ya Tunduru ni miongoni mwa wilaya ambazo zinatajwa kwamba mwaka 2012 hazikufanya vizuri katika swala la sensa. Na ndiyo maana ukitazama Tunduru ni kubwa sana, kilomita zake za mraba ni kubwa mno. Lakini pia ni wilaya ya toka mkoloni. Bado ni wilaya moja, haikuwahi kugawika kwa sababu inakosa vigezo na masharti, ambayo kigezo namba 1 ni idadi ya watu kwenye eneo la wilaya hiyo. Lakini pia serikali inapogawa bajeti kuja katika wilaya ya Tunduru inagawa kulingana na idadi ya watu ambao wako kwenye takwimu. Unaweza kuamini wilaya ya Tunduru mpaka sasa hivi inasomeka ina watu 200,000. 200,000 mpaka 300,000 inasomeka Songea mjini, lakini Tunduru watu ni wengi zaidi. Kwa hiyo mnashindwa kuongeza wilaya, lakini pia mnashindwa kuongeza halmashauri. Na mnapoongeza wilaya, maana yake mtaongeza kata, vijiji vingine vitakuwa ni kata ambavyo tayari vina watu wengi. Lakini pia mtasogeza huduma za msingi. Unaweza kukuta tarafa hii ikawa wilaya, lakini kwa kuto kuhesabiwa vizuri mnapoteza haki ya msingi. Sasa niwaambieni ndugu zangu, twendeni tukajiandikisha tarehe 23 ya mwezi wa 8 ili tuondokane na changamoto hii ya kukosa fursa za msingi, za kukosa bajeti iliyojaa iliyosheheni eti kutokana na idadi ndogo ya watu.
Baada ya kufariki baba yangu mzazi na mheshimiwa diwani na madiwani wote wa viti maalum na gavana akiwepo na viongozi wa wilaya, waliamua kunitunuku mimi ndio niwe chifu wa Wayao. Viongozi wote wa mkoa walikuwepo, wa chama na serikali, na mimi nikaona kwamba niipokee hii heshima. Nini walikiona kwangu hawa wananchi wanajua wenyewe ni siri yao, na mimi nikaikubali hiyo heshima. Lakini nataka niwaambieni, mbunge huyu wa viti maalum ukimwangalia kwa nje unaweza ukaona kama ni binti mdogo, lakini huyu ni mtu mkubwa na ni mwenye akili timamu na anayefanya kazi katika mkoa huu wa Ruvuma. Kazi anayefanya huyu Niseme, lakini sioni mtu ambaye wa kushindana naye. Nasema hayo kwa sababu ukigeuka hivi unamuona Jacqueline maarufu anaitwa Msongozi. Ukigeuka hivi, wakati mwingine nikiangalia huwa anasema hivi, kweli huyu dada analala usingizi kweli? Wakati mwingine wanamwonea hata huruma kwa kazi anayoifanya. Anajitahidi akitoka bungeni, akishafika hapa, cha kwanza ni kuifikiria wilaya ya Tunduru.